Ndiyo.
Ndiyo mwalimu.
Tumeona.
Now katika hiyo text, haya maandishi utachagua style unayotaka wewe mwenyewe. Kwanza kabla hatujaendelea mpaka hapo, unaonaje picha yako imenoga eh?
Ndiyo.
Hii picha ya hii chupa ilikuwa imekuwa kawaida sana. But ukiongezea kitu kama hichi, kwanza unaonekana kidogo kama sio unajielewa, basi ni mtu fulani ambaye you know you mean business. You get it? So hizi ni styles ambazo you can use kuweka bei ya bidhaa yako au kuweka maelezo unayoyataka wewe. So Priska, hii hatukusoma last class, unakumbuka eh?
Eh, hatukusoma pia sisi.
Yeah, so hii hapa ni other app ambayo ni simple kwa sababu ya watu wanauza bidhaa. Kama wewe Priska unaweza ukataka kuposti vikombe, kuliko viposti vikombe for instance, unaweza ukaviingiza ukaviedit kama hivi, au unataka kuposti labda sahani ambazo unataka kuzi nini, ukaziweka tu ukaandika kama hapo, mfano bei yangu ni hii nauza. So kuandika maandishi uta double tap, uki double tap utaandika hapo hii hapa labda moja, au unaandika tu zikiwa mbili.
Mwalimu, mbona mimi na hili neno bado double tap here to change the text. Niki double tap ina zoom.
Uki double tap ina zoom. I think kuna somewhere unakosea. So umeona mimi nafanya tu kama
No, I was not looking at you, nilikuwa kwenye nani mwalimu. Nilikuwa kwenye app, naomba nirudi huku naandika tu, kwa kweli napotea.
Umeona hiyo picha yangu ilivyoandika zikiwa mbili ni shilingi ngapi? Hivi ni bei ya kweli au nimechemsha?
30,000 zikiwa mbili. Hiyo chupa nimenunua kwa hao watu 45,000. Kwa zikiwa mbili 90,000.
Haya, zikiwa mbili 90,000. Ngoja niandike hapa 90,000. Zikiwa mbili 90,000. Haya. Now haya maandishi I can even naweza nikabadilisha style naotaka mimi mwenyewe. Yaani haya maandishi naweza nikaya change, nikaandika, yani nikaweka ninayotaka mimi mwenyewe. Yani anyhow vile nataka yawe, I can do it. Wait. Undo. So naweza nikayafanya yawe duara, inaweza kawa kama hivyo, inaweza kawa any style ninayotaka mimi yoyote ile. So for instance kama hivi, double tap.
Mwalimu, ukidouble tap kuna sehemu unabonyeza inakuja hiyo, maana mwenyewe nime double tap imegoma.
Naam. Una double tap kuandika?
Yaani nimejaribu na mimi nagoma. Nataka nijue ikishaonyesha hiyo hayo maneno una double tap wapi? Alafu unaweza unaandika.
Juu ya hayo maneno.
Yes.
Mwalimu nimsaidie?
Eh.
Ukidouble tap itakuja sehemu imeandikwa text, alafu chini imeandikwa double tap here. Hapo hapo unapo edit unaandika kitu unachotaka kuandika. Haina maana kwamba udouble tap tena.
Thank you.
Unaweza ukafanya favor ukarudia kuanzia mwanzoni. Kiukweli mimi hapo no sijapata kitu. Naweza sema 3%.
For instance, kwenye hii application you mean?
Ndio mwalimu.
All right. Haya, tufunge application then tuanze upya guys, sawa eh? Tunaanza wote upya eh?
Mimi ndio.
Haya.
Ndio mwalimu.
Haya, tunaanza upya. So application inaitwa Snapseed, unaidownload katika simu yako. Ukisha download utakuwa na picha za bidhaa ziko labda kwenye simu yako. For instance, sasa hivi tuchukue picha ya Atupele, tuchukue picha yake ya bags hizi handbags, tutumie picha ya tofauti. Ukishaifungua Snapseed, ikifunguka tu Snapseed utaona kuna alama la jumlisha katikati kubwa, alafu limeandikwa tap anywhere to open a photo. Hapo rahisi mlipaona eh? Hapo mlipaona eh?
Ndio mwalimu.
Alright, ukibonyeza hapo pap, picha zitafunguka. Mimi nimechagua picha hii ya handbag. Ukichagua picha ya handbag, ikitokea hapo, niliwaambia kuna sehemu chini kuna maneno yameandikwa styles, kuna maneno yameandikwa tools, kuna maneno yameandikwa export.
So kwenye style maanake ni kubadilisha muonekano wa hiyo picha. Nikasema kama muonekano wa hiyo picha, maanake rangi za hiyo picha zinahusika kwenye bidhaa, usibadilishe muonekano kwa sababu rangi ikibadilika mteja utamchanganya. Kwa hiyo usiguse kwenye style unless kama hiyo bidhaa haihusiki na rangi, kwamba hata ikibadilika rangi mteja hawezi kuwa na tatizo. Kisha nikasema pembeni ya styles kulia kwake kuna sehemu imeandikwa tools. Bonyeza kwenye tools hapo. Ukibonyeza kwenye tools, chini kabisa utaona sehemu imeandikwa text. Hiyo ndo function tunataka tuitumie. Ziko nyingi but tunataka tutumie hiyo ya text. Alright? Hiyo ya text tunaitumia kwa sababu ya kuweka taarifa kuhusu hizo bidhaa. Ukishachagua hiyo ya text, utaona mitindo tofauti ya kuweka hizo text. Chini utaona moja imeandikwa, chini kulia kabisa imeandikwa M1, M1. Ya pili N8, N8. Afu ya tatu kutoka kulia ni N7, N6, N5, N4. So utaangalia ambayo inakuvutia wewe na unaona itakuwa imekaa vizuri. So mimi for instance nimechagua mfano N2. N2, nikishaichagua N2 hapa kwenye haya maandishi ambayo niliyachagua yatakuwa imeandikwa double tap here to change the text. Before huja double tap, unaweza ukaposition hiyo kitu ikae wapi. Unaweza kaamua ikae juu, alafu ukaipinch pia ipungue ukubwa ikakaa hapo juu, umeona kama hivyo, au unaweza kaamua ikae katikati, chochote vile unavyotaka wewe. Baada ya hivyo sasa utagusa hayo maandishi yaliyoandikwa double tap here to change the text, ukagusa mara mbili pap pap, itakuletea sehemu ya kuandika, ukaandika zote mbili, zote hizi kwa 45. Hatu nimepatia nakosea 45 zote. Swali?
Tunaweza kujaribu mwalimu sasa hivi kabla hujaendelea na kitu kingine.
Niwape mjaribu eh?
Mimi kwa mfano sasa sijui wenzangu.
Hiyo link na mwalimu, tuendelee.
Tuendelee baadaye mwalimu, kwa sababu muda hautatosha.
Mjaribu baadaye. Haya.
Sasa hivi tumeelewa.
Sawa.
Tumeelewa.
So kwa sababu tuko kwenye mada ya kutaka kuuza, we need to sell. Kwa hiyo sasa hivi nataka uchukue baadhi ya posti zako. Atu hizi bags zote hizi. Nani pia zile chupa, bidhaa zako, nyote mna bidhaa, at least ziwekee taarifa openly, mtu ajue kabisa hii ni kitu nanunua, hii ni kitu naweza kukichukua. This is one. So assignment yako, I want you to try uposti. Mnauza nguo za ndani, this is good app, itakusaidia kuedit. Unauza sijui vifaa kama Dr. Nei, unauza vifaa.
Yaani mimi najaribu hapa mwalimu, inanizingua, sijui ninakosea wapi. Nakosea hapa kwenye kuweka price.
Unakosea kwenye Screenshot tuma kwenye group, tutakusaidia, usijali.
Kwenye hiki double tap.
So utaweka bei ya bidhaa zako ambazo unataka uzidemonstrate watu waone. Sasa kama una bidhaa ambazo unataka washindani wako wasijue bei zake na kadhalika, yes, unaweza usiziwekee bei kwa sababu pia hata una mkakati wako pia unabidi uheshimu. Lakini kama haukuathiri wowote, yani mkakati wako haukuathiri kuweka bei, just weka hadharani, don't care, kwa sababu unachokifanya ni unampa mteja awareness kwamba na hichi kitu kinauzwa and I can buy it, alright? Lakini pia huu ni mwisho wa mwezi guys. If you do this right, I'm telling you, you're going to make up sales, kwa sababu mwisho wa mwezi people have money, so you need to be clear, uko wazi, I'm selling this, watu watarespond kununua. So hiyo ndo assignment ambayo I want you to do it as well. Usisahau kuposti social presentation. Mimi mwenyewe ngoja niwapeni siri, kesho na posti video ya mdada yule anajiita Blesseldina, anauza saa zile smartwatch. Ile mwanafunzi wangu kipindi hicho ninaye. Kwa hiyo kesho niko na yeye. Kesho namposti kama social proof video yake ninayo muda mrefu sana, akiwa hata hajapendeza hajawa mzuri vile. So now kesho namuweka pale. Why? Kwa sababu social proof ina contribute kwenye sales. Lakini pia baada ya kuweka social proof lazima uwe clear, useme unachokitaka baada ya kutuonyesha. Ndiyo duka huu umetuonyesha ulimsaidia fulani, msaidia na Charo, umemsaidia sijui nani. Sawa. What do you need? I need you go also kujoin my classes. Kwa hiyo unavyoweka hadharani inawapa wepesi watu kuelewa nini ambacho you're looking for.
Kwa hiyo na wewe kesho ukipata social proof ya mteja wako au umemuuzia mtu akakubali kutengeneza video kwa ajili yako, na usiache kuweka hadharani kwamba kama hapa hii begi nimeandika zote hizi kwa 45,000. Hebu tell me mpaka hapo jamani, unakutana posti safi hivi. Kwa nini jamani mfanye hivi? Haya, swali guys, niliona mkono saa zile ulikuwa ni wa Sabina alishauliza.
Mwalimu, naomba ujaribu kuweka hapo simu ya mezani.
Eh?
Tuone inapo. Naomba ujaribu kuweka hapo simu ya mezani.
Haya. So let's undo everything. Unataka kupima bidhaa yako itakaaje? Simu ya meza.
Kama hiyo pia anaweza kutumia nyingine.
Ah. Ngoja nitafute simu ya mezani kwanza.
Nasema kama utaona hiyo picha haiko sawa nyingine.
Simu ya mezani, simu ya mezani kwa wapi?
Maana
Umeshaituma? You mean?
Nimekutumia. Ipo, kama utaona haiko sawa naweza kutumia nyingine.
Okay, tuma. Ah, nimeiona basi shaiona. Atupele shikamoo. Atu shikamoo. Atu nahisi mada umeelewa vizuri sana ndugu yangu. Atu. Simu mezani hiyo hapo, kama nitaka kama maandishi nitaweka maandishi hapo, nitachagua like let's say haya hapa. I'll take this one or this one or even this one or even this one.
70 na usu.
Eh?
70,000 na usu.
Unauza 70,000.
Eh.
Mbona kama nataka assignment umfanyie?
Umemshtukia, si save, asante sana, umeshtukia. Ungenyamaza.
Yaani anatelezea tu mama.
Na mezani nina vitu vingi, assignment nitafanya. Yaani hiyo simu ya mezani ni mfano, ila
Haya. So maandishi yako you can even place there. Na ukiona kama haya maandishi huyaelewi, you can keep twisting mpaka uone inakaa sawa. You can keep twisting and twisting and twisting and twisting and twisting and twist and twist and twist. So anyhow, mpaka unaona kabisa hii sasa hii imenivutia hii. Unaweza kaiangalia hapo kuona labda imefade sana. I can even do nikaifade kidogo if I want it, au kama siwezi basi I can even change color. Umeona? Na kuna rangi kuchange jamani. Sio mmeziona? Mliziona hizo rangi jamani?
Hizo rangi ndo nzuri sasa.
Kwa hiyo mwanzo ilikuwa inakuboa ile umekaa kimya, yani wewe. So hivyo yeah, so unaweza ka twist as much as you can and keep changing. Hiyo hapo hapo unasemaje?
Yaani mimi nishaelewa, nimefurahi.
Umeelewa eh?
Hapo sawa. Nimependa.
Haya.
Jamani, zoezi la kudouble tap, sijui nahitaji shule aina gani?
Hiyo ni rahisi.
Priska.
Nikijaribu kudouble tap inaniambia sijui nini, sijui change the nini cancel okay.
Priska, umechagua kwenye style, umechagua kwenye nini?
Yaani hapo text, tuanze hapo kwenye text.
Text, ehe. Ni double tap.
Sinaona hapo kwenye double tap sasa, niki double tap mara mbili haiji, niki double tap mara, nikisema nikitap mara moja haiji.
Labda sensa yako ya simu, lakini ukidouble tap kwa sababu ndo command yenyewe walioiset wao wenyewe kwamba ukidouble tap inakuja. Kwa hiyo kama inakataa means inawezekana labda either tuna sensor ya screen yako labda inakuwa hai respond on time, I think.
Eti dada Priska, unatumia simu gani?
iPhone.
Okay, so na mimi nilikuwa napata changamoto kama hiyo kwamba na double tap inaletea maandishi yameandikwa text, sijui imeandikwa text nini na nini, ndio?
Oh, cancel.
Yeah, hebu bonyeza hizo text, tap mara moja tu kwenye hizo text yalipoandikwa hayo maandishi, tap mara moja.
Ngoja nijaribu tena.
Hivi guys, ni cholesterol au cholesterol?
Nimejaribu kutap na inakuja text afu nasema double tap here to change the text. Cancel, okay. Na double tap tena ina ai.
Tap mara moja nafikiri, yani ikishakuja hicho kiboksi chenye maandishi unagusa mara moja, then itakupa option ya kubadilisha hayo maneno.
Bonyezi kwa nguvu jamani. Bwana Yesu.
Ba. Mwenye mafuta yake jamani, unayaona mafuta yako?
Mwalimu, ni sabuni si mafuta.
Ndio ulitakiwa unichanue mapema. Ah, nimeshaandika.
Lakini
Nimeshaandika yana cholesterol. Kia Mungu.
Mwalimu, sabuni.
Haina sasa wewe nyamaza sasa na ushaanza kunisema. Mapema hii jamani. Mimi nimekosea nini mimi? Haya.
Huyo Mwalimu,
Kama kweli
Naam.
inabidi abadilishe package.
Mwalimu.
Naam.
Samahani, mimi nilikuwa nasumbuliwa na sauti, so kila kitu nimeelewa, hiyo kuedit na kila kitu.
Yeah.
Hiyo kwa sababu hiyo nani hiyo app inaitwaje? Nisema nikipata nani nitakuuliza, lakini maelezo ya mwingine yote nilikuwa nimeelewa. Inaitwa Snap nini?
Snapseed. Seed ya double E D. Seed.
Snapseed.
Eh, Snapseed ya double E. Snap naandika kwa group pia Snapseed.
Haya, sawa, asante.
Eh. So guys, chukua bidhaa zako.
Mwalimu,
Naam.
naomba samahani, no, samahani jamani darasa. Kidogo naomba unisaidie kunielezea kuhusu hii social proof au client proof. Tunaelezea nini? Sikuwepo darasani last week, samahani.
All right. Social proof, my dear, sio kuelezea kitu, is unatakiwa tuambie kwamba kama we ni mfanyabiashara mwaminifu, una bidhaa nzuri, una huduma nzuri, ni mtu ambaye tunatakiwa tununue kwako. Hebu tuonyeshe mtu ambaye ameshawahi kununua kwako, tuone, awe aseme hadharani, tuamini kweli. So social proof ni kumuomba mteja umwambie, jamani, kuna mtu ameenjoy darasa la Duka Huru, basi rekodi video useme umeenjoy. Wewe urekodi video useme, hi guys, mambo, naitwa Sofia, nimerudia darasa la Duka Huru, wonderful. Yani nilikuwa nimeexpect hichi, nimepata hichi, it's amazing, thank you Duka Huru and I'll join more classes. Ile inawaaminisha wengine kwamba ah, kumbe ni mtu legit. Kwa hiyo kwa sababu tunachotaka watu watoe pesa, we need to give them assurance kwamba hela zenu mnaziweka kwa mtu mwaminifu, sitawalangai. Cha pili, mimi ni mtu sahihi.
Na
Naam.
what if nikiposti zile risiti za nazokuwa watu nimewafanyia delivery labda wa mikoani?
Hapana my dear, receipt zinatengenezeka kwenye hizi AI tools. You can download receipt, you can edit them. Hata mimi naweza nikakutengenezea receipt hata kupitia AI tools zangu nikakutumia. Chat za WhatsApp, anything can be forged, lakini hauwezi kuforge Eva anavyoongea, huwezi kuforge unless utumie tools za AI ambayo utaona tu tofauti.